Tukafunzwa mambo na biashara and we were taught very many things, like as an entrepreneur venye unaweza generate idea mpya ama ukuze yenyewe kazi yenye ulikuwa unafanya. Yeah.
Asante sana Dennis. Sasa ulipata 25K, 3K kaenda zidi pale kwa saving, ukapata 22K, kuliendaje?
Yeah, nilipata 20. Yeah, nilipata 25K, 22K ikaekwa kwa pochi ya biashara, 3K ikaekwa kwa NSSF haba haba. Yeah.
So 22K ulifanyaje?
My 22K, I've told you I'm from Kiambu County, Ferrari, a small village called Kamae, place yenye inakwanga fiti sana na kilimo.
Kilimo.
You are my role model, nilisikia hata wewe ni mkulima, but I took a different path, a very different one from you.
Kabisa. Yes.
Wewe ni wa kuku, mimi ni wa brokoli.
Correct. Broccoli.
Yeah.
Hiyo ni noma sana broccoli. Tunajuaje broccoli? Si watu ya kuku, lakini sawa tu, haya tuendelee.
I'm a broccoli farmer. So like nilienda nikalizika shamba tu kidogo, a quarter an acre, nikalipishwa 8K one year. Nikanunua mbegu zinaitwa Safari Seeds. I'm not doing advertisement, but ni Safari Seeds, they are very good for broccoli farming. Nikachukua na 2400. I bought manure, ka pick up tu kadogo juu ni kujianzisha tu. 8500. Nikachukua mtu wa kutayarisha shamba hapo na wamama kadha hapo wanifanyie kupanda ka fertilizer, and then Mungu akatupea kamvua, broccoli zikamea. I waited for, nikangoja miezi 2.5 and they were ready. The market was there for me. Zinakuanga very good na demand inakuanga high. So like nikaongoja and I harvested.
Yes.
And guess what, Mr. President?
Yes. Hebu nieleze.
The 22K hata haikuishia hapo.
Yes.
But the profit that I got was even triple.
Yani triple.
Yeah.
Hebu tumpigie Deno makofi.
I have a record.
Yes.
Nilikuwa nimebeba hadi evidence. My phone is there
Hebu msaidie simu yake. Nani ako na simu ya huyu bwana?
with a guy there called Daniel.
Daniel. Wapi Dan?
You can assist me with my phone, Daniel.
Haya, Daniel ako hapo. Lete simu ya mdosi hapa.
Daniel. Yeah, niletea tu simu.
Haya, huyu bwana alisoma ile 4 days akafundishwa records.
Yeah.
Si ndio bwana? Dennis.
Nikafunzwa kufungua records.
Yes. So umeweka records yako hapo.
I have all my records here.
Very good.
I kept my record. I think nilikuwa nimejipanga siku kama ya leo ningekuwa hapa and nikaeka hadi evidence.
Yes.
So I can read it there for nimeandika tarehe, kgs na price.
Okay. Yes.
Na you can read it for them.
Okay.
Yeah. You can read it for them.
Aya, umenipatia kibarua nitafanya bana.
Yeah, isikuwe ni mimi najisomea.
Tarehe 2 mwezi wa 4, 4 kilos. Price 140 Kenya shillings.
Kilo moja.
Kilo moja.
Si mbili, kilo moja.
Kilo moja ni 140.
140 kgs.
Very good. Tarehe 26 mwezi wa 4, about 2-3 weeks later, 30 kilos.
Yeah.
Per price per kilo 140 Kenya shillings.
Yeah.
Tarehe 6 mwezi wa 5, 77 kilos. Per price 140.
Yeah.
Tarehe 10 mwezi wa 5, 105 kilos at 100 shillings.
Yeah.
Nini imeshuka kidogo
Yeah. Bei inaenda ikishuka kidogo.
kwa sababu ya matime na masaa.
Matime na masaa.
13 mwezi wa 5, 78 kilos, 70 shillings per kilo.
Yeah.
Tarehe 17 mwezi wa 5, 50 kilos, 50 shillings per kilo.
Yeah.
50, yeah, 50 shillings per kilo.
Yeah.
20th mwezi wa 5, 30 kilos, 50 shillings per kilo.
Yeah.
Na record haijaishia hapo.
So
I have a yeah, record ni kubwa, hiyo ilikuwanga tu evidence.
bado eh? So kwa hii yote sasa hii inakuja pesa ngapi?
The whole thing, the whole shamba na hiyo broccoli ilinipea around 60K.
Yes. 60K.
Yeah.
Na uliinvest 22 na hata hiyo 20.
From the 22K na hata haikuisha. I got 60K.
Yes.
So Mungu tu akubariki cause ile kazi nilikuwa nafanya before unipe hiyo do, haingenipe hiyo pesa yote.
Yes.
We better be frank as youths. Kama mtu amefanya kitu poa na ambao amefanya kitu poa, huu mgona ametusaidia. Si ati ametusaidia. Tukue tu frank, si ndio? Mtu akifanya kazi amefanya kazi. You have did a very great job, Mr. President. A very good one. A guy like me, maybe ningekuwa huko nikiwa nimelewa either because sina kazi, but because you gave me money, nikaenda nikagenerate idea. Barikiwa tu sana. Yeah, barikiwa tu sana.
Asante.
Because we need a leader like you for a better tomorrow. For a better tomorrow, we need a leader like you. And that's why I'm here, full of courage, telling you that hiyo imbo tunaimba two term, ni ukweli ni two term.
Asante.
You deserve it. Isipokuwa tu ni venye low, ni venye tu mlieka ati ikue ati prezo haezi pitisha two term. Wewe unafaa tatu.
Haya, tumpigie Dennis
Ama nadanganya? Am I talking the truth? Am I talking the truth, readers? Kaa kuna faa tatu, anafaa tatu. Si ndio? Because ako na high IQ. Siku hizi hatuangalia ati ama wewe ni mbigi ama wewe ni mkonde. We are looking at the IQ. What you can do, what you are doing, and your next move. We saw your capabilities. Ukuwa MP, ukuwa minister, hadi ukafika hapa. And you are still seeing things, and we are seeing them happen. And we expect more from you.
Asante.
We expect more from you. You are my role model, and one day, one day, I'll stand here.
Asante, Dennis. I will not disappoint you. Yes. Asante sana, tumpigie Dennis makofi.
I have a request, like already who requested something from you.
Hebu nieleze.
Maybe a simple request. I need a selfie from you.
Okay.
I love you, Mr. President.
Thank you, Dennis.
God bless you.
I love you too, my friend.
Okay.
And good luck.
Na usalimie Charlene.
And aya. Hey, vijana wako na mambo kweli. Eh? Tumpigie makofi Dennis huyo. You know, it is very rare.